Serikali imewataka wafugaji na wakulima wanaofanya shughuli zao katika maeneo ya vyanzo vya maji kuondoka mara moja kabla haijaanza kuwachukulia hatua ili kulinda vyanzo hivyo kwa mustakabali wa maisha ya baadaye. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Gerson Lwenge amesema hayo mara baada ya kuzindua mradi wa maji katika kijiji cha Tambaruka, wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, ambako baadhi ya wanakijiji wa kijiji hicho wameonesha wasiwasi wao juu ya mradi huo kuwa endelevu kutokana na vyanzo vyake vingi vya maji kuvamiwa na wakulima pamoja na wafugaji.
Serikali imetujali sana na tunaishukuru sana kwa kutusaidia, ila kuna uharibifu mkubwa sana ambao unaweza ukaathiri vijiji vyote vya hapa kata hii kwa kupata matatizo ya ukame. Alafu vile vile, Mheshimiwa Waziri, kuna wafugaji wameshindikana kuondoka sehemu zile, hata sehemu nyingine za vyanzo vya maji. Sijui mheshimiwa mtatusaidia vipi?
Mradi wetu wa maji tunaushukuru sana na tunashukuru serikali, tunaomba iendelee kutusaidia, na vilevile tunaomba wale wote waliopo kwenye vyanzo vya maji tunaomba washuke.
Mara baada ya kupokea taarifa ya mradi huo, Waziri Lwenge amekemea vitendo vya uvamizi wa vyanzo vya maji kwa shughuli za kibinadamu na kuwataka waliovamia kuhama mara moja na kuitaka serikali ya wilaya ya Nkasi kuchukua hatua stahiki kwa wavamizi watakaoshindwa kuondoka.
Umwagiliaji. Hadi kukamilika kwake, mradi huu umegharimu kiasi cha fedha shilingi milioni 399,457,500 ambazo amelipwa mkandarasi.
Sasa mimi nawaomba sana, wala hili muondoke wenyewe tu, msingoje mpaka nguvu ya dola ifike pale kwamba kuna uharibifu mkubwa kwenye chanzo. Na ndio maana sasa naagiza uongozi wa wilaya, wako hapa, yupo mkuu wa wilaya, yuko mkurugenzi, wachukue hatua. Tukishindwa ngazi ya wilaya, nitamwagiza mkuu wa mkoa. Jamani, wote hao watashindwa? Hao wakuu au wafugaji wana nguvu ya namna gani?